Opening shoot tunadondoshwa mjini Lagos, Nigeria, na hapa tunakutana na bidada wa kuitwa Angie. Lakini wait, hii ni MovieScope na mimi ni storyteller wako Mashaka Jayala. Usisahau kusubscribe na kuwasha notification bell ili uweze kuwa wa kwanza kupata kazi zetu. Sasa huyu Angie yeye yuko na rafiki yake wa kumuita Vanessa. E bana, hawa ni marafiki sana, wana kampuni moja hivi ya decoration mjini Lagos inafanya poa kinoma noma. Lakini sasa leo Vanessa yuko kumlalamikia tu Angie kwamba ameacha kazi ili wafungue kampuni yao, wafocus kwenye kampuni. Lakini Angie yuko busy kabisa na mshikaji wanamuita Jeremy. Huyu Jeremy ni nani? Basi bwana, tutajua huko mbele ya safari. Haya sasa, basi hapa tunaonyeshwa mshikaji wa kumuita Sani. Huyu mjamaa ni rafiki mkubwa sana wa Jeremy, unaweza kumuita kama chawa hivi, ile bloodline kabisa. Yaani hao jamaa wanafanya kazi pamoja. Sasa huyu mchizi wa kumuita Jeremy, yeye ni public speaker na ni bonge moja la superstar hapa mjini Lagos, na this time yuko busy kufanya kazi na Angie kama project manager wake pamoja na Sani, kwa sababu wana bonge ya project ya vijana kama public speaker, influencer, Doto Magari, yani noma kabisa. Bas bana, mambo ya hapa na pale. Lakini pia hapa tunaonyeshwa mshikaji mmoja hivyo kumuita Colin. Eh bana, huyu Colin ni bonge ya Mnyamwezi kama unavyoona, madevu fulani hivyo, Osama, Uislamu, ushaha mwingi, yani Colin bana bana bana. Huyu Colin yeye alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Angie, na kipindi hiko waliskul wote mjini Lagos, baadhi ya shule, lakini jamaa alipata scholarship hivyo akaingia zake mjini Mantoni, akapiga zake shule. Sasa ndo amerudi Uingereza na leo anavuta waya kumuona mwanaye Angie, lakini Angie anapokea simu anamwambia da, niko busy sana. Colin anamwambia niko nje hapa kwako, hivyo siwezi kukuona. Angie anamwambia da, nimetingwa sana na kazi, niko busy sana, lakini pia siku hizi niko na boyfriend bana, hivyo niko busy. Colin, du, uko na boyfriend? Aya basi poa mwanangu, kila la heri. Colin akakata zake simu, basi akaamua kujikacha. Sasa leo ni asubuhi fulani hivi tulivu, Vanessa anatoka zake na simu mbio mbio mpaka kwa Angie, anamwambia hey, come check this. Ah, what is this? E bana, anamuonyesha picha ya Jeremy yuko na Megan, tena wako kimahaba kabisa, yani hey, penzi shata shata. Sasa hii kitu mbona imemshtua sana Angie? What is this? Akawa haiko sawa, anajisikia vibaya, yani kama na haya. What is this? Kwani hawa ni wanadate? Tutajua mbele ya safari. Sasa huyu Megan yeye ni bonge la presenter hapa mjini Nigeria, yani tuseme sijui ni mwite Feti, sijui Mami Baby, sijui ni nani, yani bonge ya star, mtangazaji fulani hivi. Hivyo sasa ndo inaonekana kwamba kumbe ana date na Jeremy, mastaa kwa mastaa, Chibu Dangote na Zuhura bidada wetu. Sasa hii kitu ikamchanganya sana Jeremy. Sasa kwani hawa ni wapenzi, wanafanyana nyama kwa nyama, yani wanapeana? This is controversy. Basi bana, tuachane na Angie. Basi leo Vanessa bana, kwenye pitapita zake mzee, anaingia kwenye mall moja hivi anakutana na Colin. Ha, wakapeana bonge la hagi pale. Wewe upo? Colin anamwambia, ya nipo, I have almost 2 week here. Ah, una wiki mbili na hujaja nyumbani kabisa kutuona. Mbona sio kawaida yako? Kuna nini kimetokea? Akamwambia, mimi nipo saizi, nimerudi kutoka Uingereza, tena niko hapa Lagos, sina hata kwa kwenda na mpango wa kufungua kampuni yangu. Ah, what a company. Vanessa akasisitiza akasema, natumaini utamchukua Angie pale awe kama project manager. Si unajua masuala ya managing tena Angie ndo mambo yake. Colin akamwambia, ya, nilijaribu kumpigia niongee naye lakini ameniambia yuko na boyfriend. Eh, yuko na boyfriend? Vanessa akashituka kinoma, lakini ikabidi tu azuge kuonyesha kwamba hili jambo analijua, taarifa kitambo anazo kichwani, hawezi vuka ng'ambo, yani anajua kwa sababu ni mwanaye kabisa. Basi bana, baada ya muda wakaagana. Leo Vanessa amerudi zake nyumbani, ikabidi amuulize mwanaye, umeongea na Colin na Colin akanambia umwambie una boyfriend. Oh, boyfriend. Boyfriend gani ambaye mimi simjui? Watu mnasiri. Angie, kwa hiyo Colin amekwambia mimi nilichoongea naye, si ndio? Amekwambia kwamba mimi nina mchumba. Kwa nini akwambia vitu ambavyo tumeongea? Vanessa, hakunambia mlivyoongea. Ame mention to boyfriend. Ah, naondoka zangu chumbani mimi. Bas bana, siku zinavyozidi kwenda sasa Angie ameshikwa sana na Jeremy. Kila kitu ni Jeremy kasema, nitamuuliza Jeremy, Jeremy amenipa kazi, yani mambo mengine hayaendi kabisa. What the controversy. Vanessa anakasirika, anachukia kabisa. Oh, this Jeremy amekupa nini wewe? Lakini kwa kuwa mshikaji wake hana budi kusapoti. Bas bana, baada ya muda sasa leo bwana Jeremy mtaalamu star kabisa kutoka Lagos alikuwa na interview kwenye moja ya redio kubwa sana, sijui ni Wasafi FM hapo. Basi bana, ikabidi ampigie simu mwanadada Angie, amwambie leo na interview, naomba usikilize, alafu baadaye tuifanyie evaluation. Basi Angie akaingia zake chumbani, akachukua kiredio, akawasha redio ili asikilize baby baba anaongea nini kwenye interview. Sasa mtangazaji alivyomchokonozi yani hapa kama pateni vile na masuala ya shule. Akaulizwa Jeremy, vipi una mpenzi? Mbona hilo swali halihusiani na kipindi chetu?
Huku mwanadada anasikiliza kwa makini kabisa kwenye redio. Basi Jeremy ikabidi tu ajibu akasema, kwa sasa sina mpenzi, niko single, lakini nikipata mpenzi nitamleta mbele ili mumfahamu. Ili jibu lilimnyong'onyesha sana mwanadada wetu wa kumwita Angie. Akanuna pale, akaamua kuzima zake redio. Sasa Angie ananichanganya. Kwani ni mpenzi wake, wanafanya tu kazi, ni bosi wake, anamuita manzi, sielewi. Hivi nyinyi mnaelewa kweli? What's the controversy going? Okay. Basi leo bwana asubuhi Vanessa anatoka zake anaenda kazini. Angie, kumbe leo hukulala nyumbani? Umelala wapi? Vanessa, mimi ni mkubwa bwana. Ulikuwa kwa Jeremy sio? Kwani wewe na Jeremy ni wapenzi? Mbona unaambia unafanya vitu kisirisiri? Yaani Vanessa anachanganyikiwa kabisa. Anasema huyo Jeremy anavyokuweka hivyo busy, mambo hayawezi kwenda. Tunatakiwa tufanye kazi kwa sababu ingekuwa kwamba ni mpenzi wake angekuweka mbele, tungejua mtu yuko serious. Kwani una nini rafiki yangu? Vanessa, niache bwana. Basi bwana, kama nilivyokuambia, Jeremy na crew yake ambaye ni Angie na Sani. Sasa leo Angie na Sani wametoka kuongea na wawekezaji fulani hivi kuhusiana na project yao ya vijana ambayo wanataka wafanye hapo mjini Lagos. Basi bana, wakarudi pale wakawa wanampa tu mafuraha, wakawa wanamwambia wawekezaji wamekubali kuwekeza kwenye project yetu. Jeremy akafurahi kinoma, lakini wait, simu ya Jeremy inaita na akaitikia Sani akamwambia, oya, chumba yako Mega anapiga bwana, emokota mzee. Angie jicho likamtoka hilo. Basi Jeremy akaokota zake simu mzee, akaenda zake kuongelea chumbani. Aya basi Angie akawa kama amebadilisha sura, yani taswira imepotea, furaha na nuru vyote vimeondoka. Wait. Sana akamuuliza, are you okay? Angie, yeah, I'm okay, I'm okay. Bas, times kaenda, akaamua kunyanyuka mzee, akarudi zake nyumbani. Kufika nyumbani stress, hayuko sawa, anaimpenda, ndo anaona kama anazama, kumbe ana mpenzi, anaitwa mwe. Controversy, mchanganyo kabisa, anachanganyikiwa. Hajikaa sawa. Anapoingia simu ya Colin mzee, akaona he, sasa huu ndo wakati na mimi kwenda kujipoza. Basi bwana, akapanga appointment, inabidi wakutane na Colin kwenye restaurant fulani hivi mjini. Basi mishale fulani jioni, binti akajipanga akasema ngoja niende leo nikapige mnada na mimi nipate refreshment jamani. Basi akaenda akakutana na Colin, mambo yakawa sawa, stories zikawa mingi, appointment wakakubaliana, ikabidi sasa waanze kufanya kazi pamoja. Sasa mishale fulani ya night hivi tunamuona mwana Jeremy yuko kwenye bed, hayuko sawa kabisa. Mara hii kumbe yuko na mchumba wake Mega. Sasa mbona hayuko sawa? Mega anamuuliza vipi, changamoto ni nini au project zinachanganya? Jeremy anasema siko sawa kabisa. Project manager ambaye ni Angie sasa amesema hawezi tena kuja kazini, lakini atafanya kazi na sisi akiwa nje ya ofisi. What is this? Mimi nataka tufanye kazi pamoja muda wote. Akawa Mega anasema kwani vipi? Mbona hajaacha kazi kabisa? Sasa si anafanya, kwani kitu gani ambacho yeye anacho wengine hana? Ukiona anachanganya basi tuajiri mtu mwingine ili project iweze kwenda. Jeremy anamwambia wewe unielewi kabisa. Basi ikabidi atoke kule chumbani akaenda zake mpaka kwa Sani. Kwa Sani nako analalamika hivyo hivyo, bwana, sasa tunafanyaje? Angie ndo hivyo tena. Sani anashangaa, mbona Angie amesema tunafanya kazi na email nikimtumia na respond anajibu, she work with us, what's the problem? Jeremy anawaambia nyie hamuelewi, hamuelewi kabisa. Sasa na mimi nachanganyikiwa. Kwani hawa vipi? Yule kule ana stress, ameshapata rafiki, huyu nako anachanganyikiwa japo yuko na mpenzi, yuko na Sani, hawaelewani. What's wrong with these guys? Tutajua mbele ya safari. Sawa bwana. Sasa leo mida fulani hivi tunamuona Jeremy na Mega wametoka huko restaurant Ubazito kulishana vyakula mapenzi, lakini hey, mara Angie na Colin wanaingia mgahawa huo huo. What is this? Macho yakamtoka Jeremy akachanganyikiwa kabisa. Sasa kumbe hawa jamaa wanahisia bana, itakuwa au nini kinawasumbua, lakini mbona hawatuambii? Basi yeye Jeremy alichokifanya ikabidi aanze kupagawa. Angie akamvuta Colin, wakaenda kukaa wapate chakula, misosi, mastori mob yani, na mimi nachanganyikiwa mwenzenu. Basi sasa baada ya Jeremy kumuona Angie na Colin, chakula hakiendi, yani stories zikachanganyikiwa kabisa. Lakini what? Kwa nini? Haya bana, achana na hilo. Sasa hali ya Jeremy inazidi kuwa mbaya kabisa, kazi haziendi, hafanyi kazi hivyo. Sani anatumia muda mwingi sana kumlalamikia. Kwani una shida gani mzee? Mbona husemi? What's wrong with you? Kazini huji, kazi tunafanyia nyumbani, email response, nikifanya kitu unataka nimtumie na Angie, kwani vipi mzee? Sasa Waswahili husema shilingi na pande mbili. Basi bwana, huku upande wa Angie furaha tele, yuko na Colin, yani tu mambo vururu vururu, enjoy, wanafurahi. Mbona kama Paula na Mario au Jux na Priscilla. Haya bwana, tutajua. Basi huku Vanessa anafurahi tu kumwona rafiki yake sasa yuko na furaha, wako na rafiki yao Colin kwenye moja na mbili, stori zinazidi. Basi bwana, After all leo sasa Sani kaamua amtembelee mshikaji wake bwana Angie, muda mrefu hawajaonana, ikabidi waje wapige story. Basi kufika pale kwenye moja na mbili, wakapiga story, wakaongea mambo yao ya kazi. Baada ya hapo akaondoka. Anarudi kwa Jeremy, kumbe bwana Sani alitumwa na Jeremy. Sasa kilichomchanganya Jeremy ni kwamba muda wote wamepiga story Sani na Angie, lakini Angie hakumuulizia kabisa Jeremy. What is this? Mbona kama shida, huyu jamaa yuko sawa, kwa nini mpenzi anampenda, lakini mbona Mega anamuita huko juu na Mega yupo. Basi Sani ikabidi amfukuze haraka haraka, akamwambia nenda kwa mpenzi wako, huwezi kumuulizia mpenzi mwingine, uko na mpenzi yani. Sasa baada ya urafiki wa muda mrefu, popping happy, furaha nyingi, leo mwanetu amechoka. Sasa Colin akasema what this Angie, mimi nimechoka bwana, kiukweli masuala ya nakupenda, akaongea ya moyoni na kutaka muda mrefu, nimechoka urafiki mimi na mapenzi ya dhati, kwa nini nisiwe mwanaume wako kabisa? What this? Angie anachanganyikiwa kabisa. Basi Angie hakuweza kujibu pale pale, akaamua kumwambia Colin, nipe muda kidogo nifikirie, then tutajua tunafanyaje. Basi bana, mwanetu Colin ndo hivyo amepewa muda, lakini wait, mbona leo nako mwanetu amekuja, Jeremy amechoka, hisia zinamtesa, akamwaje tu amwambie anavyojisikia bidada Angie. Basi wako jikoni wanapiga story huku Angie anakatakata nyanya na nini, akamwambia mimi nakupenda, nimechoka muda mrefu, napata hisia mbaya, nahisi kama mapenzi yangu yamezama kabisa kwako. What is this Angie? Angie akamwambia mimi nilikupenda muda mrefu, lakini mbona uliniacha ukaamua kwenda kwa yule Mege, kwa nini? Lakini pia redioni ulinikataa. What this? Ulikuwa unanitumia tu wewe, hauna hisia na mimi. Mwanetu akajieleza kupanda na kushuka. Lakini pia Angie ikabidi ampe muda mwanetu Jeremy. Basi bwana Jeremy akaamua zake kuondoka nyumbani. Aliporudi nyumbani akaona mbona kama namkosea Mega, ikabidi amwite aongee naye, akamwambia mimi kuna mtu nampenda, lakini moyo wangu uko kwako. Swali moja kutoka kwa Mega, who is this girl? Obvious nilijua tu wewe unampenda Angie na una kingine. Haya bwana, mimi nakutakia maisha mema, all the best. Wanawake wa Nigeria sasa, wabongo sasa hapo. Sasa ndo kama hivyo basi, muda ukapita, lakini saa hizi mdada wetu Angie yuko bedi amedondosha mausingizi fulani hayaji, stress, wanaume wawili wote wanamtaka yeye na yeye ajui aende wapi. Huyu anampenda na huyu anampenda. What is this? Inaingia simu ya Colin, inatoka simu ya Jeremy, inatoka ya Jeremy inaingia ya Colin, anachanganyikiwa kabisa, sijui amewapa nini huyu dada. Basi bwana, kwa kuwa hapokei simu zao, fresh asubuhi fulani hivi imefika, mara mlango unagongwa. Colin anaingia, akamkuta Vanessa, akamsalimia, lakini papo kwa hapo akaulizia uba lake, mpenzi wake, kipenzi chake anachokipenda. Je, Angie is here? Vanessa akamwambia yeye yupo, ngoja nikamwite. Lakini kabla hajaenda mlango tena unagongwa. Jeremy anaingia. What is this? Basi Jeremy na Colin leo akakutana tena, wamekaa. Vanessa ikabidi apande juu akamwite Angie. Alipofika kule akamsalimia, afu akamwambia Colin na Jeremy wako hapo sebleni wanakusubiri. Macho yakamtoka hayo Angie, hana la kufanya. Inabidi wanipe muda. Ndo amekuja sasa, inabidi ukaongee naye. Basi pale Vanessa akamshauri mwanaye, akamwambia inabidi moyo wako uchague sehemu sahihi. Inabidi uchague sehemu ambayo unaipenda, sehemu ambayo utakuwa comfortable na mahusiano yako. Kuwa makini sana. Kama wote unawapenda, lakini pia wewe ndo unajua nani unampenda zaidi. Angie, Vanessa unaangalia sana movie za Kikorea wewe. Hapana, mimi nakwambia ukweli, hata kama naangalia sana movie. Pale Vanessa akamuomba Angie amtajie kati ya wale wawili nani anampenda. Kabla hajatajwa, tunamwona Vanessa anashuka sebleni na akafika akakaa upande wa Colin. Colin ndo ametajwa nini, amechukua mzigo. E bana. Hii hajaanza kuongea, Angie anashuka. Kushuka pale akawasalimia, kisha akamuomba mwanetu Jeremy atoke nje for a minute ili aweze kuongea na Colin. Colin ndo ameshinda hii game nini? E bana noma. Basi Angie ikabidi amwambie tu Colin, bana wewe ni rafiki yangu, naheshimu urafiki wetu na siwezi kwenda zaidi ya urafiki. Basi Colin ikabidi akubali, akasema poa, hiyo kiume fresh, wanaume fulani hivi ma gentleman, si unajua Kinyamwezi. Lakini pia Vanessa akasema nahofia kupoteza urafiki wetu na wewe ni rafiki yetu sana Colin. Colin akasema hata kitokee chochote mimi na nyinyi ni marafiki. Akawakumbatia pale. Basi Colin na Vanessa wakatoka zao nje na wakamwacha mchizi Jeremy aje sasa ajipambanue, ajieleze kwa mtoto Angie. Jeremy akaingia zake ndani pale akaanza kujieleza, Angie akamsikiliza vizuri hivi na vile, Wakaanza basi, kabla Anji hajajibu akalaza kibusu, makumbato, penzi fulani hivi. Ah, Jeremy is the winner of this game. E bana, ndo hivyo sasa. Movie inaitwa The Hidden Flame kutoka mjini Lagos, Nigeria. Utaikuta pale kwa Oche Montana, na mimi ni storyteller wako wa kumwita Mashaka Jayala. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe kwanza kupata movie zetu pale tu ambapo tunatoa. Any comment chochote unaweza kudrop comment yako hapa, lakini pia unaweza kutupata TikTok na YouTube pia usisahau kusubscribe.